Rais wa Marekani Donald Trump ametia saini amri ya kiutendaji inayopiga marufuku wanawake waliobadili jinsia, yani transgender, kushiriki kwenye michezo ya wanawake, hatua ambayo inabadilisha mfumo wa mashindano ya shule na michezo ya kulipwa nchini Marekani. Amri hiyo iliyopewa jina Keeping Men Out of Women's Sports inataka utekelezaji wa haraka katika shule zote nchini humo na inazuia wale waliokuwa na jinsia ya kiume wakati wa kuzaliwa kushiriki katika michezo ya wanawake. Amri hii imetangazwa sambamba na siku ya kitaifa wasichana na wanawake katika michezo, ikionyesha msimamo wa serikali ya Trump kuhusu jinsia na michezo. Kabla ya kutia saini amri hiyo, Trump alisisitiza kuwa hatua hiyo inalenga kulinda michezo ya wanawake. Kuanzia sasa michezo ya wanawake itakuwa kwa wanawake pekee, alisema. Tumeondoa siasa za kiliberali jeshini mwetu na sasa tunaziondoa kwenye michezo ya wanawake. Trump pia alihusisha uamuzi wake na mashindano yajayo ya kimataifa akisema kuwa Marekani haitoruhusu wanariadha waliobadili jinsia kushiriki kwenye michezo ya Olympic na kombe la dunia la FIFA, mashindano ambayo Marekani itakuwa mwenyeji mwenza. Hatutoruhusu jambo hili kutokea, alisema Trump. Ili kuhakikisha hili, nimemwagiza waziri wa usalama wa ndani kukataa visa zote zilizotolewa kwa wanaume wanaojifanya kuwa wanawake wanariadha ili kushiriki mashindano. Amri hii inampa waziri wa elimu mamlaka ya kuziadhibu shule ambazo zitakubali wanariadha waliobadili jinsia kushiriki kwenye michezo ya wanawake. Shule zitakazokiuka agizo hilo ziko katika hatari ya kupoteza ufadhili wa serikali. Kwa mujibu wa ripoti ya NBC News, hii ni amri ya tatu ya kiutendaji ya Trump inayolenga jamii ya watu waliobadili jinsia. Amri zake za awali zilizuia ushiriki wao katika jeshi la Marekani na upatikanaji wa huduma za kiafya za mabadiliko ya jinsia. Serikali ya Trump pia imejaribu kufafanua jinsia kisheria kuwa ya kiume au ya kike pekee, ikifuta utambuzi wa jinsia mseto au waliobadili jinsia katika sheria za shirikisho. Amri hii ni sehemu ya amri tata ambazo Trump ametoa tangu aingie madarakani mwezi uliopita. Baadhi ya amri hizo zimepingwa mahakamani na haijulikani ikiwa amri hii mpya itapita bila vikwazo vya kisheria. Sheria ya Title 9 ambayo inazuia ubaguzi wa kijinsia katika programu za elimu zinazopokea ufadhili wa serikali inatarajiwa kuwa kiini cha kesi zinazoweza kufunguliwa kupinga amri hiyo. Kabla ya Trump kutia saini amri hiyo, msemaji wa ikulu ya Marekani Karoline Leavitt alitetea agizo hilo akisema linatekeleza ahadi yake ya Title 9. Licha ya idadi ndogo ya wanariadha waliobadili jinsia nchini Marekani, suala lao limekuwa mjadala kwa muda mrefu. Kesi kama ile ya Lia Thomas, mwanamke aliyebadili jinsia na kushiriki mashindano ya kuogelea katika chuo kikuu cha Pennsylvania, zimevutia hisia za umma. Profesa Sherri Cook kutoka chuo kikuu cha Purdue, ambaye anachunguza jinsia na michezo, alikosoa amri hiyo akiita suluhisho lisilo na tatizo halisi. Wakati huo huo, Profesa Dorian Lamblet Coleman wa chuo kikuu cha Duke alisema kuwa Trump angeweza tu kufafanua sheria zilizopo badala ya kuanzisha amri mpya. Huku mgogoro wa kisiasa wa kisheria ukiendelea, mustakabali wa wanariadha waliobadili jinsia katika michezo ya Marekani unasalia kuwa kwenye utata na mashaka makubwa.
Everybody, thank you. If you'd like to gather around me, I think I'm going to be okay. Come on. Come on. Secret Service is worried about them? If we have to worry about them, we have big problems. Okay, do you want to do this? Watch what I do, and then I'm going to give you some pens, okay? Are you ready? What a nice picture this is, huh, Governor? You ready? We'll do a good job. Wait, let me press that. I want to make this a really good signature because this is a big one, right? Oh, I think we have a 10. We have a 10.
God bless you, Mr. President.
Pretty good, huh? I see that. Okay? Good. Now you're going to go out and win those events, right? Good. Nice to see you all. Nice to see you. Great going, everybody. Nice to see you. Thank you.
Thank you, kids. Here, take a pen.
Thank you.
I'll give some of these out, okay? Take a pen, take a pen.
Thank you so much.
Where's Riley?
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.